Father, hear my prayer. I need the perfect words, words that he will hear. I know they're straight from you. I don't know what to say. I only know it hurts to see my only friend slowly fade away.
Bible inasema twende katika kiti cha enzi cha Bwana na ujasiri. Hata wakati mwingine katika maombi usiwe kiherehere.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Kuna watu wengine sasa hivi milimani watu wamejaa wakiomba. Enda kwa upole. Mungu hahami. Ako, he's the same yesterday, today and forever. Msogee na maneno matamu.
But that old familiar fear tearing at my words.
Lazima ujifundishe discipline za kiroho. Wakati tunaimba, unaimba. Wakati tuna dance, una dance.
Well, now I'm so afraid of, here I go again, talking about the rain and mulling over things won't live past today.
Wakati unasikia neno, uko pale, uko ready kufeast. With God all things are possible. Mungu alikuambia utashinda. Na Mungu ni wa kweli. Mungu si muongo. Mungu anajua ya kwamba akisema you are a winner, you are a winner.
And as I dance around the truth, time is not his friend.
So God is telling Israel, itawapatia hata ishara ya kwamba mtashinda mkienda kwenye vita.
This might be my last chance to tell him that you love him.
Elisha anawapatia prophetic word, anawapatia a sign that they will be winners.
Here I go again. Here I go again.
Na mara nyingi Mungu anaongeaga hivyo kwetu. But hold on, mfalme adui wa Israeli akaongeza jeshi yake, maana walikuwa na prophetic word, hakuweza kubreak through, akashindwa na kupiga Waisraeli.
Lord, you love us. You gave your only son, if you just believe, he will never die.
Alifanya nini? Akachukua mtoto wake wa kwanza ambaye angekuwa mfalme badala yake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa.
But how then will he live what he has never heard? Lord, he has never seen mirrored in my life.
Waisraeli, na hata kama walikuwa na neno la kinabii, hata kama Mungu alikuwa amesema nyinyi mtashinda na hamutapigwa, walishindwa wakatoroka.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Wale wanatoaga sacrifice ndio huwa wanapewa mji, wanapewa family, wanapewa utajiri, wanapewa afya.
But that old familiar fear staring at my words, well, I'm so afraid of, 'cause here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today.
Sacrifice is giving beyond normal. Yule huwa anapewa sacrifice ndio huwa anatawala.
And as I dance around the truth, time is not his friend. This might be my last chance to tell him that you love him. Here I go again. Here I go, here I go.
Now, usiku wa leo mruhusu niongee kuhusu wadada na kitu kinaitwa giving. Watu wakisikia giving, of course mnaenda kwa pesa. Msiende kwa pesa. Switch on kwa mambo mengine makubwa. Wanawake kama givers, kujitolea ndio giving. Giving. Na watu wote wakisikia giving, mara nyingi wanaenda habari ya fedha. But ningependa nianze kusoma neno la Bwana niuonyeshe ya kwamba wanawake ama women kama hawangekuwa, hakungekuwa na maisha. There will be no life. Ni vizuri tukubaliane hivyo. Mwanamke wa kwanza aliyeumbwa na Mungu, look at Genesis chapter 3. Tuanze hapo. Inaongea habari ya women and giving. Genesis chapter 3 and verse 20. Biblia inasema, and Adam called his wife's name Eve, because she was the mother of all living. Wakati Adam aliambiwa apatiane majina kwa wanyama na vitu zingine, aliziita majina kulingana na maumbile yake. Giraffe, deaf, na vile tunaijua ndovu kubwa, gathigiriri na zile zingine. Lakini alipopewa mke, Bible inasema akamuita Eve, Hawa. Na neno hilo likitafsiriwa linamaanisha, ina maana kama tatu, na zote zinaongea habari ya uzima. Maana ya kwanza, the giver of life. The giver of life.
Eve, mwanamke wa kwanza, ni mtu ambaye atatoa uhai. Jambo la pili ama the meaning number 2 is full of life. That name Eve, kama unaitwa Eve, kuna Eve hapa. Watu hawataki kuitwa Eve, wanasema Eve ali backslide. Ako na jina powerful sana, full of life. And then number 3 meaning ya Eve is the mother of life. Na ndio hiyo Adam ametumia, the mother of life. Sasa tunaongea habari ya mwanamke na kujitolea. Kila mwanaume aliyezaliwa duniani, hata Yesu Kristo mwenyewe aliletwa hapa ulimwenguni na mwanamke. Ijapokuwa ule mwanamke hata hakuhitaji mwanaume Yesu kuzaliwa kwake. He was brought here on earth by a man, by a woman. Na huyu mwanamke hakuhitaji mwanaume. Prophetically, wakati Adam anaita mke wake Eve, kiunabii anaona kule mbele ya kwamba kuna mbegu ya mwanamke. Hiyo ni Genesis 3:15 ambayo ilitabiriwa itakuja kuvunja kichwa cha nani? Cha nyoka na kuicrush. Anaona kule mbele. Kwa hivyo mwanamke, dada uliye hapa kanisani, ningependa nikwambia kwamba you are a giver of life. Mkiona mahali hakuna uzima, tutaenda tuangalie mpaka kilio na nini na vitu zile zote ambazo zimeandikwa kwenye Bible kuhusu wanawake kidogo. Ukiona mahali hakuna uzima, either ni kwa family, either ni kwa kanisa, either ni kwa society, then there is a problem with women. Wadada wako na shida. Kanisa kama hii mkiona haina life, msilaumu pastor wa wanaume, msilaumu ministers wa wanaume, tunalaumu wanawake. Tukiona hakuna kuongezeka, tukiona hakuna uzima ule wa kawaida, furaha na vitu zote, ni wadada wako na problem. So the meaning of the word Eve, nimewaambia ni mambo matatu: the giver of life, okay, or the mother of life, full of life, and giver of life herself. Kwa hivyo nimeingia tu katika fundisho hilo tuweze kuelewa sisi ni akina nani tunapokuja kujipeana, tunapokuja ku give ourselves. Na kuna areas kadhaa ambazo tutadili nazo, how a woman should give themselves, especially katika maisha haya, to the work of God, to the family, to the society, na ili baraka za Bwana ziweze kufikia ule mwanadada. Mimi nawaombea ya kwamba you be givers of life. Hakuna mwanamke nimeona kwa Biblia isipokuwa ni mmoja tu, na hakuwa mama mzuri, alikuwa kahaba ambaye walibishana, wakaua katoto, wakakula katoto. Wanawake wengi they give life, they even hide. Mother of Moses anaona watu waue watoto wao tu, lakini wangu mimi nitamficha. Katika familia wa mama, hata ukiwa umeharibika namna gani, as a son or a daughter, mama hata kutoa nje, anajua kupreserve, anajua kuficha uhai. Wale watu wanakuwa mikora na watu wabaya duniani. Ukienda kwa mama yake anasema huyu ni mtoto wangu. Na hata watu wengi wanaficha watu wahuni, Wahuni wanafichwa na wamama. Baba wangeulizwa wangesema nikeheano hii kijana apeanwe, serikali idili na yeye. Lakini mama anasema hapana, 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 mtoto wangu, mtoto wangu, because they are givers of life. Na ninaomba hapa kanisani muwe wadada ambao mnaweza kutoa uhai katika jina la Yesu. Tukiona vitu zikienda vizuri tunajua ladies are involved. Tukiona kukiharibika tunajua wamama wako na shida. Tunajua wamama wako na shida wakati hatuoni uzima hata kanisani. Lakini tukiona kuna life, things are running well, vitu zinaenda vizuri, tunajua wadada wamesimama vizuri. So leo nitaongea habari ya hawa mama and their power in giving. Wako na nguvu katika kujitoa kwao. Sasa nimesema out of the world, out of a woman, dunia hii imepata watu. Hata wanaume wakiwa na nguvu namna gani, waletwe pamoja, hawawezi kuzaa. Unajua hivyo eh? They need a woman, a man with a womb, mtu ambaye ako na nini? Na nyungu ya mtoto. Kwa sababu wewe Ndiye peke yako umepewa hiyo kitu na Mungu ya kuzalisha ama ya kuzaa. So yes, Adam anapopatia mke wake jina anamuita Eve. Mjikumbuke prophetically anaona Mary kule mbele. Alright? Mwanamke ambaye atakayetumika bila mwanaume, na yeye ndiye atakuwa na uwezo juu ya kila kitu. Mamlaka yote ikapewa Yesu Kristo. So prophetically Adam is like saying, wewe mama, ijapokuwa umenikosesha, nimekula tunda, haikufaa hivyo, wewe bado ndiye utakuwa mkombozi. Wewe ndiye utaleta ukombozi duniani. So mara nyingi wamama wakifundishwa, wanafundishwa upande ule wa wasiongee kanisani, wamama ndio walifanya dhambi kwanza. Lakini mkumbuke she is a giver of life. Mungu alibadilisha, ni kumaanisha ya kwamba hakumalizana na mwanamke, hakumalizana na watu, hakumalizana na wao. Na ni kupitia mwanamke ambapo tumaini linaonekana. Hope is always given by a woman. Woman. So ningependa nisome 2 Timothy chapter number 1 mstari wa 8. Therefore, do not be ashamed of the testimony of our Lord, nor of me his prisoner, but share with me in the sufferings of the gospel according to the power of God. Verse 9. Who has saved us and called us with a holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace, which was given to us in Christ Jesus before time began. Sijui kama mnaona, kabla ya wakati Mungu alikuwa anajua kuna mtu ataitwa nani? Yesu. Verse 10 inasema, but has now been revealed by the appearing of our Lord Jesus Christ, who has abolished death and brought life, immortality to light through the gospel. Sasa ilionekana kule mbele ya kwamba Kristo atatokea, na atatokea kupitia kwa mwanamke. Nataka msipoteze track ya kwamba tunaongea kuhusu a woman as a giver. Na unaweza kuwa siku ya leo uko chini, lakini kuna kitu Mungu anaona kule mbele. Kule mbele kuna kitu Mungu anaona. Ungeuliza wakati huo Eve kama kuna hope yoyote ya redemption, maybe angesema hapana, tumekosea, Mungu ametufukuza kwenye shamba. Lakini Mungu alijua huyu huyu ambaye alileta shida, huyu huyu nitamtumia aweze kuleta mkombozi atakayeokoa ulimwengu mzima. Na kwa hivyo ningependa nitumie dada ama mama moja aliyeandikwa katika kitabu cha Luke chapter 7 niwaonyeshe the areas that unastahili kujitolea as a woman. Luke chapter number 7 na mstari wake ni wa 36. One of the Pharisees asked him to eat with him, and he went to the Pharisees' house and sat down to eat. Sasa tunataka kusoma hii story, kile kinatendeka. Yesu alikuwa anaitwa na watu na anakula na wao, watu wabaya. Mfarisayo hakuwa mtu mzuri, alikuwa tu ni mtu mbaya in society, lakini akamwambia ingia tu kuje tukule. Leo ungekuta pastor kwa mwenye dhambi ungesemaje? Mama, hey, pastor siku hizi anatembea na watu wabaya. Yesu alikuwa anaenda, aliitwa na mtu akamwambia kuja ukule kwangu, akaingia na akakula. Hiyo sio somo letu, lakini ni vizuri kuangalia hapo. Verse 38, 36, 37. And behold a woman. So mwanamke ametokea. Mfarisayo ameita Yesu akule. But there was a woman in the city who was a sinner. Very clear, she was a sinner. When she knew that Jesus sat at the table in the Pharisee's house, brought an alabaster flask of fragrant oil. Tusome hii story kidogo, verse 38. And stood at his feet behind him. Na munoti maneno vizuri, hakwenda mbele za Yesu, alisimama nyuma yake. Nyuma ya Yesu, si mbele yake. Weeping, and she began to wash his feet with her tears and wiped them with the hair of her head. And she kissed his feet and anointed them with the fragrant oil. Nataka kwanza tufikishe hapo kwa sababu hii story ni ya mwanamke na Bible inasema ni mwanamke mwenye dhambi. Alijulikana hivyo. Lakini anakuta Yesu kwa nyumba, anasimama nyuma yake. Hakusimama mbele yake. Kuna sababu. Akavunja chupa ya mafuta, akamwaga chini, akaanza kulia akipanguza Yesu miguu na nywele zake. Let's continue. Now, when the Pharisees who had invited him saw this, he spoke to himself, saying, hakuambia mtu lakini aliongea ndani yake. This man, if he were a prophet, would know who and what manner of woman this is who is touching him, for he is a sinner. She is a sinner. Sema kwa ndani yake, asema kama huyu angekuwa ni nabii, angekuwa tu nabii, angejua huyu mwanamke ni moto wa kuotea mbali. Version zingine zinasema ya kwamba alikuwa kahaba, kwa she was a harlot. And Jesus answered and said to him, Simon, I have something to say to you. So he said, Teacher, say it. There was a certain creditor who had two debtors. Yesu akatoa mfano ama akatoa story hii kidogo, akamwambia Simeon. So tunaambiwa jina ya yule mfarisayo ni nani? Ni Simeon. Kwa hivyo sio Simon Peter. Hakuwa ameenda kula kwa Simon Peter. Tunaambiwa anaongea na yule mfarisayo, akamwambia kuna mtu alikuwa na mtu amemdeni. One owed 500 denarii and the other 50. Then hii story tuisome. And when they had nothing with which to repay, he freely forgave both of them. Tell me, therefore, which of them will love him more? Simon answered and said, I suppose the one whom he forgave more. And he said to him, You are right, you have rightly judged. Then he turned to the woman and said to Simeon, Do you see this woman? I entered your house, you gave me no water for my feet, but she has washed my feet with her tears and wiped them with the hair of her head. You gave me no kiss, but this woman has not ceased to kiss me, to kiss my feet, since the time I came in. You did not anoint my head with oil, but this woman has anointed my feet with fragrant oil. Kufikisha mstari wa 50. Therefore I say to you, her sins, which are many, are forgiven. For she loved much, but to whom little is given, the same love loves little. Sasa hizi scripture tutaziangalia na ziko na mafundisho mengi, lakini kuna thought moja tu nataka kufuata. Sitafuata kila kitu. Then he said to her, your sins are forgiven. Verse 49. And those who sat at the table with him began to say to themselves, who is this who even forgives sins? Inasema, then he said to the woman, your faith has saved you. Go in peace. Tunafuata story ya huyu mama kwa nini? Ukumbuke tumeanza kusema Eve was a life giver, full of life. Ni mama ambaye jina lake ni uhai, kupeana uhai, kupeana. So tunapozungumza habari ya mama na kupeana, hiyo story unaweza kuisoma katika Matthew 26. Tuangalie Matthew 26 verse 6. Nataka tu kuwapatia hizo scriptures mkae nazo. Matthew 26 verse 6 inasema, and when Jesus was in Bethany at the house of Simon the leper. Haya, tusome tu kidogo. A woman came to him having an alabaster flask, very costly fragrant oil, and she poured it on his head, and he sat as he sat at the table. But when his disciples saw it, they were indignant, saying, why this waste? So tunaona Yesu alikuwa kwa mtu anaitwa Simeon, na Simeon huyu anaitwa the leper, kumaanisha alikuwa na ukoma Akaponywa na Yesu. The same man. Yesu akasema kwa huyu mfarisai nitaenda kukula. For this fragrant oil might have been sold for much and given to the poor. Sasa wakanugunika, wakanugunika. Hiyo story unaweza, but when Jesus was aware of it, he said to them, why do you trouble the woman? For she has done a good work for me. Hiyo ni story. Alafu angalia Mark chapter 14 from verse 3. And being in Bethany at the house of Simeon the leper. Sasa hawa wawili wamekubaliana, this man was a leper. As he sat at the table, a woman came having an alabaster flask of very costly oil of spikenard. Then she broke the flask and poured it on his head. Ilikuwa ni mafuta ya bei kali. Na tunaambiwa ni katika nyumba ya nani? Simon the leper. Nitumie kitabu cha Luka kwa sababu hizo zote stories zinaongea the same. Soma John chapter number 12 verse 3. Imagine all the gospels zinataja huyu mwanamke. Lazima kuwe kuna kitu muhimu kwa huyu mwanamke. Inasema, then Mary took a pound of very costly oil. Sasa tunaambiwa jina ya mama. Anointed the feet of Jesus and wiped his feet with her hair. And the house was filled with the fragrance of the oil. Mkumbuke tunaongea habari ya a woman as a giver. Mwanamke akiwa mtu wa kujitolea, mtu wa kujipeana. Sasa kwa huyu mwanamke turudi katika kitabu cha Luka mlango wa 7 na nipate kuongea mambo area sehemu 4 ambazo mwanamke anastahili kujitolea. Hiyo ni jambo la kwanza. Verse 37. And behold a woman, na tazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi. Kitu ya kwanza tunaona hapa kwa huyu mwanamke, she was a sinner. Jambo la kwanza ningependa niwaambie as ladies, kitu cha kwanza unaweza kupatiana kwa Yesu ni maisha yako. Uandike tu simple, your life. Hiyo ni kumaanisha uangalie mambo yote ambayo inahusu salvation. Mwanamke apeane moyo wake kwa Yesu. Na mnaweza kuniambia Bishop, sisi tuliokoka zamani, lakini vizuri kufikiria, ni vizuri kuwa serious na hii habari ya wokovu. Maana mara nyingi tunajumuika na watu kwa kanisa, tunajumuika kwa congregation, lakini kila mtu anastahili kusimama individually, kila mmoja na kujua Mungu na kujua mwokozi wake na njia ya ubinafsi individually. Tunaambiwa she was a sinner, lakini by the end of the story, mstari wa 50, Yesu anamwambia enda kwa amani, enda kwa amani, dhambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. So ni kumaanisha she gave her life, alipeana maisha yake kwa nani? Kwa Yesu, hata kama alikuwa mwenye dhambi. Wadada, nataka tumaanishe katika wokovu wetu. Unajua tuko na watoto, tuko na wazee, tuko na familia, na mkumbuke you are a life giver. Chochote kitafanyika kwako, kuna watu wengi wako nyuma yako. Usijione ukiwa peke yako. Wakati unafanya mambo katika maisha yako, when you do things, fikiria kuhusu watu wote ambao umebeba. Umebeba watu wengi. Umebeba boys and girls. Familia mzima inakuangalia as a woman. Na kwa hivyo ni vizuri kuwa serious na salvation. So she gave her life to Christ. Yesu akimalizia anasema, wewe mwanamke, ningependa ujue dhambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. Kile kitendo ambacho alifanya cha kuleta mafuta na kumwaga na kupanguza Yesu na nywele zake kilikuwa ni kitendo kizuri. Na Yesu akatoa mfano akasema alipenda Yesu sana. The story tumesoma pale ya parable. Maana na yeye amesamehewa dhambi nyingi sana. So ningependa mjue ukisamehewa dhambi nyingi, hivyo hivyo unastahili kutoa hiyo upendo kwa Yesu na njia hiyo hiyo. Kuna watu hata sasa tumesamehewa, hata mimi nimesamehewa. Nilikuwa naambia my wife Christine ya kwamba wenye wahubiri wengi ukituona hatukuwa wazuri. Hakuna pastor hana testimony ya ukora, ya makona alipiga, na sisi tunahubiri Yesu bila mchezo. Ukisamehewa sana, sioni kuna pastor ati mpole vile nyinyi mnafikiria.
Wote ni chuma, wote ni chuma. Vitu gumu, vitu ambazo zimepitia maneno. Na haya mtu akijitolewa huko, akitolewa anajipeana kwa Yesu. Ukisamehewa sana na wewe unapenda Yesu sana. Nilisikia mtu mwingine akisema mimi ni mtoto tu wa pasta mzuri na hata dhambi nyingi sijui, na kwa hivyo hakuna kitu kama hiyo. Mtu akiwa mhubiri lazima awe alitolewa mahali ili upende Mungu zaidi. Wengine wetu tuko hapa maana tunajua zile chochoro tumepiga, zile kona tumepiga, na tungependa Mungu atusamehe. Hakuna mtu anapenda Mungu sana bila kuwa alifanya vitu. Kule ulitolewa kuna kufanya na wewe useme Bwana, kutoka leo umeingia ndani yangu, sitakuacha milele. Maana haungependa kurudishwa kule Mungu alikutoa. Sasa watu wakisamehewa dhambi nyingi, tunaona katika Biblia na wao wanapenda Mungu sana sana. Hata ukiona familia imesaidika, ni kama mtu ambaye alikuwa maskini alafu atajirike. Hawa watu hawataki mchezo na biashara. Hawana mchezo na biashara. Hawana mchezo na kazi. Lakini mtu ambaye amekuta kwao kuna pesa, ako na mali na vitu nyingi, hata akipewa job anasema hii job sisikii ni kama ninaweza, hailingani na mimi. Ako na mchezo, maana alikuta ako na environment ya vitu. Hata kuna mtu anaweza kupewa kazi aseme mimi sifanyi, na mwingine anauliza hiyo kazi nitatoa wapi? Maana hiyo bidii ako nayo ni kwa sababu ya kule ametolewa. Sasa Yesu akasema huyu mwanamke hata kama mnasema ni mwenye dhambi, anafanya hivyo kwa sababu naye dhambi zake ni nyingi, na kwa hivyo angependa kusamehewa, na upendo wake akauonesha kwa Yesu kwa njia kubwa. Nawaombea wadada, tumpende Bwana. Kama umesamehewa dhambi, ni kumaanisha umepatiana maisha yako kwa nani? Kwa Yesu. Na usichezee wokovu. Nilikuwa nazungumza hapa nikawaambia watu ya kwamba kuna vitu watu they don't value. Watu hawavalue testimony. Watu hawavalue wokovu. Watu hawavalue, yani hawachukui maanani zile vitu Mungu amefanya katika maisha yao, especially kuoshwa na damu, jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Watu wengi hawako huko. Lakini akipewa kacheki, agehewa kacheki, ai, apewe tu pesa, apate kagari, anasema Mungu amekuja. Hizo ni vitu physical na watu wote wanaweza kupata hizo, lakini wokovu ni wa dhamana. Bible inasema ni wa dhamana kuliko dhahabu ile ya bei kali. So this woman, number one, she was a giver. She gave her life. Alipeana maisha yake. Sasa hawa wananugunika, wanasema kama huyu ni nabii angejua huyu mwanamke anamguza ni mwanamke wa aina gani. Lakini anaenda kwa Yesu, anatoa maisha yake. Wadada, tujipeane kabisa. Ikifika habari ya wokovu, usicheze na wokovu. Usicompromise. Usikubali dhambi itajwe katika maisha yako. Yesu ako ndani yako. Hakikisha hiyo ya kwamba hakuna mabishano habari ya wokovu wako. Surrender your life to Christ completely. Hata ukijaribiwa, hakuna watu wanajaribiwa kama wadada hii dunia. Hata ukijaribiwa majaribu ya aina gani, simama kwa Yesu. Of course Mungu akiongea na sisi ama akitupatia neno, kuna sababu inafanyaga Mungu apatie mhubiri neno ahubiri. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kujua she gave her life. Na mimi nitaka kuwauliza, have you given your life to Christ? If yes, shukuru Mungu. Hata turudi katika ile mstari wetu wa 38, Biblia inasema ya kwamba akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kudodoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Akaibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Jambo la pili ambao ninaona, she gave her oil. Alitoa mafuta yake akapatia Yesu mafuta. In other words, she gave things. Alitoa vitu. Kuna connection ya vitu na moyo wa mwanadamu. So akatoa vitu zake. Mafuta hii Bible inasema ingeuzwa in John, Ingeuzwa ilikuwa mshahara wa mtu mzima wa One year. So baada ya kuokoka, Mungu anatarajia na sisi tutoe vitu kwake. Hakuna kitu kubwa huwezi kupatia Mungu. Nilikuwa naangalia Leviticus 27, nikaona zile vitu zinaitwa devoted things, vitu ambazo Mungu amesema ni zake. Nikakuta kwamba anasema firstborns, mashamba, wanyama. Yaani Mungu anaongea vitu nyingi, akasema ni zake. So, alipotoa mafuta ni kitu tunaweza kusema ni kitu yake alitoa, pamoja na pesa, pamoja na mashamba, pamoja na vitu zile physical possessions. Women should be givers. Hakustahili kuwe kuna mama ambaye mkono wake ni mkono birika, inaitwa mkono birika, mkono mgumu. Na tukombolewe na hiyo roho katika jina la Yesu. Kiroho ati ukipata kitu, sijui kama tabu ziliisha, sitaki kusema mashida ziliisha kila mahali, lakini miaka yetu ya kulelewa, na wengine wenyu mnajua hivyo, kulikuwa na shida nyingi. Mpaka mtoto akija wa jirani, anakatiwa kachapati hivi, inuka kwanyu, kwenda kwenyu. Katoto kadogo kama haka katakula chapati ngapi? Kanaweza maliza nusu. Ni vizuri kupeana vitu. Usiwe na roho ya uchoyo ati ukishika kitu hivi umeshika kama glue, you cannot release. Mafuta hiyo ingeuzwa, Bible inasema ni mshahara. Hey, aya, niambie ni mshahara yenu. Kila mtu aniambie mshahara yake kama mtaweza. What is your salary? Okay, wacha tusiulize maswali, lakini wacha tuulize ile mshahara ya chini kabisa ya mtu ambaye anauza shop. Tuseme anauza shop, ni pesa ngapi Murang'a? Msijifanye hamjui. Unajua ikifika kwa mahesabu ya kuhesabia vitu, watu wasemaga hatujui. Mtu wa duka anapewa pesa ngapi? Anauza shop attendant 6,000 shop attendant. Okay. Mshahara hiyo umultiply na miezi 10 na ngapi? Na mbili. Ni pesa ngapi? Hiyo mmesema nyinyi wenyewe 6,000. 72,000 mara moja, na ni mafuta. 72,000 ni gift. Akaiweka hapo. Ni watu wangapi hamshai kutoa sadaka ya shilingi 72,000 mara moja? Ona sadaka ya ngiri mĩrongo ĩrĩ kana mĩrongo mũgwanja. Arutire 72. Nimefanya vizuri hesabu. 72,000 akaweka hapo. Tumesema ile ya mshahara ya mtu wa kawaida. Lakini wengine of course mnajua hiyo ni ile list. Ile list kabisa tumehesabu. Wengine mkihesabu watu wa mkono. Tuseme huyo mtu wa mkono analipwa 600 per day. Siku kwa wiki moja ako na pesa ngapi? Mfanyiange Mungu hesabu. Unajiuliza ni kitu gani hiyo nishai kupatia Mungu? Niwaonyeshe hesabu kidogo. 6 3 600 times 6 36. Hiyo ni kwa wiki moja, si ndio? Haendi Sunday. So times 4 14,400. Mtu wa mkono. Uweke madhafu. So chupa hiyo alipoivunja, okay, wacha niwapatie story. Maybe nishai kuambia hii kidogo. Hiyo nard, hiyo mumea ya nard, unaona imeandikwa pale in John 12. Ni mumea tu ya kawaida, lakini kutoa tone moja wanaifungaga kule Israel, wanafunga na karatasi, wanaizika kwa mchanga. It's very hot. Kwa sand, wanafunga karatasi ya nylon, wanazika kwa mchanga. Kutoa tone moja inachukua siku nyingi sana. Tone moja itoke kwa hiyo majani. So saving ya huyu mama ya chupa mzima ya mwaka ni pesa nyingi. Ni sacrifice kubwa. Kumbukeni, women are givers. They should give their life, maisha yako upeane kwa Yesu, na tena upeane vitu. Wadada, jifundishe kuwa mtu ambaye unapeana freely na hautakosa katika jina la Yesu. Freely, freely. Semi ya kwamba wadugu wasipeane, lakini mimi najua church inasimamishwa sana na wadada. Wadada. Na neno lenyu ni ya kwamba you are givers. Givers of life, givers of service, givers of anything.
I'm challenging you, you must be givers of things. Kwanza ukisikia habari ya madhabahu ya Mungu, jua ina uwezo wa kutetea maisha yako. Ina uwezo wa kutetea generation zako. Madhabahu ya Mungu ina uwezo wa kufanya jamii yako, your husband, your children waishi siku nyingi. Magonjwa ambayo haiponyeki ipone. When you talk about giving of things is very, very important. So she gave her oil. Alitoa hiyo mafuta akaipeana kwa Yesu. Mimi naongea hivi kwa urahisi, lakini mimi najua kuna maroho ambazo huwa zinakamata watu na watu wanakosa kujitolea kwa Mungu. Unakuta kwamba unasema sitajitolea, sitafanya hivi, nimejitolea sana ama nimekaliwa sana. Ukiendelea hivyo utarealize ya kwamba maisha yako inarudi chini. Nami nataka kuwatangazia, givers are blessed. So she gave her oil. So John ndiye anasema hivyo, very expensive. Na Judas alipiga kelele akasema, ai, kwa nini tumewaste mafuta? Sigeuzwa hiyo pesa tupatie nini maskini. Lakini Yesu akasema, mama huyu ameniandaa kwa ajili ya kifo changu. Hii kitu amefanya kwa ajili ya my death. Anani prepare kwa sababu ya kifo changu. She gave something very precious. Ninyi mnaweza kufikiria ni paraffin oil, mnaweza kufikiria ni mafuta ya kupika, lakini hiyo mafuta Biblia imeweka vizuri sana. Ingeuzwa ni mshahara wa mwaka mzima. So hiyo ni kumaanisha ni sacrifice. So when you are giving things kwa Yesu, lazima upeane kwa njia inaitwa njia ya sacrifice. Ile sadaka kubwa sana ulitoa wapi? Ile pesa nyingi ushawahi kutoa, ushaitoa wapi? Wengine wametoa kwa harambee, wengine ni kwa kikundi. Ni wapi ushawahi kutoa pesa zile nyingi sana? Na ukumbuke hapo ndio moyo wako huko. Mahali umetoa sacrifice kubwa sana, hapo ndio moyo wako huko. So huyu mama anaenda nyuma ya Yesu, ashavunja ile kibuyu ya mafuta na akaweza kupatia Yesu hiyo mafuta. Women are givers. Mimi naomba ujifundishe kupeana freely katika jina la Yesu, hata bila kunungunika na bila kuangalia wengine. Na of course Judas alipiga kelele, na mara nyingi huwa ninaona as you give, hauwezi kosa Judas, hauwezi kosa vitu zingine ambazo zinakudiscourage even to give more. May God help us. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. So ukishapeana maisha yako, umeokoka, maisha yako umepea Yesu, the next thing Mungu anaangaliaga ni vitu zile ambazo unatoa. Natoa kwa ajili ya ufalme wake. And then number 3, tuko tu pale mstari wa 38, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kupanguza kwa nywele zake kwa nywele za kichwa chake. Nataka muangalie number 3, she gave her body. Alipeana mwili wake. She gave her body to Christ. Kuna tofauti ya maisha, roho yako na mwili wako. Roho yako ukipeana kwa Yesu, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima, lakini unaishi kwenye mwili. Nywele yake hatujui. Unajua mwanamke yote ambaye anaitwa kahaba na unaona anajulikana na hawa Mafarisai, si wanamjua? Wasema huyu angejua ni mama huyu ni wa aina gani ambaye anamguza. Kama angekuwa nabii angejua. Walijua huyo mama ni mama wa mtaa. Na of course nywele yake unafikiria ilikuwa inakaaje? Nywele ya mtu ambaye anauza mwili wake, mnafikiria inakaa shagi? Lazima iwe ni nywele iliangaliwa. Nywele hiyo ilikuwa adorned, ilikuwa inavutia wanaume. Siku hiyo akaamua, mwili wangu utamtumikia Mungu. Wadada, kuna many many challenges in the Bible ambayo inasema Give your body as a living sacrifice. Peaneni miili yenu kama dhabihu iliyo hai. Msipeane mwili wako kama instruments of sin. So she gave her body, mwili wake. Toa nywele yake akaanza kupanguza miguu ya mwanaume mwingine hapo anaitwa Jesus. I know kwa wanawake nywele ni precious. Nywele ni kitu ambacho wanawake wengi wanadhamini. Ninaweza kuwastua na scriptures nyingi, lakini sitaki kuwazungumzia hizo scriptures. Siongei habari ya nywele na mahubiri ya nywele, lakini I know hata kwa Biblia, Bible inasema utukufu wa mwanamke ni nini? Nywele. Na wakati Mungu anakuja kutembelea watu, anaangaliaga vichwa. Imeandikwa hivyo kwa Biblia. Akikuta kichwa inakaa kama ya mwanaume, anakupatia baraka ya umang'aa kama umenyoa. Kwa mwanamke kichwa gumu. Akasema nini makagio ni odo, mimi sistuagi na kitu. Hakuna mtu anaweza kuniambia anything. Kumbe ni shida ni nywele. Unapewa baraka ya kiume. Imagine muraika okite akona njuĩrĩ nĩ ya ndiposa sisi tunaambiwa tusiweke manywele ndefu, si ndio? Dreadlocks si kiungu na madefu tumeambiwa tusiweke hizo. Biblia ndivyo inasema. Mwanaume asiwe na hiyo manywele marefu. Tondu no oke muraika no oke akunengere kirathimo gĩa mũtumia. Ndiposa hawa watu wana madredi mara nyingi wanaongeaga hello, how are you? Kimwanaume kimwanamke. Na wewe ukinyoa nywele unaweza kukutwa na malaika akupatie nini? Baraka ya msee. Wajie kuhura thuri. Anza kupiga wazee na kuwa na fujo nyingi. Tengenezeni nywele. Okay, sina fujo na nyinyi, wachane na hiyo maneno. But nilikuwa nazungumza nasema hivi, nywele ya mwanamke ni precious, ndio? Very precious. Na kama kuna vitu zinaogopwa hata Nairobi, Nairobi ndio hata hapa Murang'a imeanza. Kukianza kunyesha kidogo, wamama wote sijui ni nywele wana protect. Zamani ilikuwa ni nywele, lakini siku hizi kuna vitu zingine. Sasa si nywele peke yake. Kuna indo ingĩ. Kukinyesha kuna mtu anaweza kubomoka. Abomoke aanze kuanguka layers. Lakini hawako hapa Murang'a church hii sioni hawako na mirebeko, sijui inaitwaje hiyo mirebeko. Matope. Matope inaitwaje hiyo matope? Simu nisaidie tu. Foundation. Atifa? Foundations. Kukinyesha hatari kubwa. Lakini shida ile hata kunyesha si shida. Ile niliona kwa hoteli hapa Murang'a siku moja ni mama mwingine vile alikuwa anakula. Anakula hivi. Anajitesa bure. Ako na vitu amepaka huku na nini. Anapewa chakula sasa, that one I cannot eat. Ohe jage. Ni ũndũ wa foundation. Hataki zibomoke. Anyway, point yangu iko nywele ni expensive. Si ni kweli? Nywele ni kitu ya dhamana. Mwili wako si ni hekalu ya Roho Mtakatifu? Mama huyu alitoa mwili wake. Generally nataka kusema hivi, if you are a woman, wewe ni mwanamke, toa mwili wako kwa service ya Mungu. Kama kuna huduma yoyote unaweza fanya kanisani, peana. Siwezi kuwakemea hapa niwaambie muache usherati, muache nini. Wengine wanastahili kuambiwa hivyo, lakini I am showing you that you are a giver. Mwili wako upeane kwa Mungu, upeane kwa service, peana kwa huduma fulani. Jitoe kwa kufanya kazi ya Mungu na mwili wako. Kama ni unabii, toa unabii. Kama ni kuimba, imba. Wale mnafanya ushering, tufanye. Tumia mwili wako kutumikia Bwana. If you are in the choir, imba kwa moyo wako wote. Kuna nafasi Mungu ametupatia na ni moja tu. Hebu niwaambie, Mungu ametupatia nafasi moja kwa mwili. Maisha ile utaishi hapa duniani. Those are not two chances. It's only one chance. Kuwa hai ni chance moja tu. Siku ile mtu ata drop dead aende, kwisha maneno. So you have only one chance in the body. Hata mimi niko na chance moja tu katika mwili. Moja tu, si mbili. Hii miaka Mungu atanipatia, mahali atanifikisha miaka yangu, hiyo ndio chance yangu. And I cannot redeem. So every day you must give your body. Napenda wale watu wanakuja Monday kuomba usiku, wengine wanakuja Wednesday kuomba usiku.
Napenda kusema ya kwamba that is an encouragement. Ati huyo mtu ako kwa madhabahu akiomba, umeacha kitanda, umeacha nyumba yako nzuri, ukafika hapa. May the Lord bless you. Inaitwa kupeana mwili wako utumiwe na Mungu. So akapanguza miguu ya Yesu na nywele zake. Mama huyu amejitoa na njia kubwa. Tunaongea habari ya a woman as a giver. Nyinyi mnaonaje ikiwa kila mmoja hapa atajipeana? Jipeana kwa kanisa, kujipeana kwa ibada, jipeana kwa service fulani. Sikungekuwa kuzuri kujipeana kushuhudia Yesu. Tukisema mama wote wa kanisa wafike hapa usiku wa leo, wafike 100%, sisi tungekuwa na furaha nyingi duniani. Na of course kupeana mwili wako ni pamoja na kupeana mwili ukiwa msafi. Usistakiwe na hali ya dhambi na ingali umeokoka. Hiyo yote ni kupatiana mwili wako. Usitegwe na watu wa dunia utegeke. Usipeleke mwili wako kwa wachawi. Usipeleke mwili wako kwa ukahaba. Mwili wako ni hekalu ya Mungu. Hiyo yote ni plus, yote tunaongeza pale. But in this context tunaona ya kwamba she gave her body. Akafanya kitu ambacho wanawake wengi hawangefanya. Sasa hata nikitoa viatu nikwambia hebu nioshe miguu na maji tu unaweza unasema na kio ni kiru. Huyu naye ni nini? Huyu ni nini amejiwekelea? Hiyo sikuambiwa. Na hata she was not requested. Ali na machozi yake sijui ilikuwa kiasi gani ambayo anapaguza miguu ya Yesu. Hata wengine ukiwaambia nioshe mikono, ambia ai. Kwa nini? Kwa nini? Huyu haulizi maswali. Sisemi mtu oshe miguu, na hiyo sio kile ninazungumza, lakini mama anaosha Yesu miguu yake. Na miguu ya wakati huo si kama ya sahi, ati na viatu. Miguu ya wakati huo wanatembea na wanatumia punda na wanyama wengine kusafiri. Sasa una imagine mguu ya huyo Yesu inakaaje? Siko na uchafu. Lakini Yakobo anasema wacha ni sacrifice, I am a giver. Naomba kutokea mama hapa watakuwa givers of their body. Nilikuwa na mama moja siku za zamani hapa kwa kanisa. Mama huyo aliaga na alikuwa ameondoka akaenda sehemu za Kabirwa. Mama huyo tungekuwa na kitu ya kufanya kanisani, alikuwa anasema nie muudare munihesabu nitapeana damu yangu. Anafanya usafi, anaosha vyombo. Wakati huo tulikuwa tunapika sana kwa kanisa, wamama wanapika. Kama wamama wangejitoa kwa mambo mengi, their bodies, bila kelele na bila kunungunika, ingekuwa ni baraka. Sasa alikuwa anasema hata kama sina pesa, mara nyingi alikuwa na pesa kidogo, munihesabu kazi yote ambayo mnataka nifanye nitafanya. Ushai kuona mtu mahali maybe kuna mazishi, kuna matanga na kuna mtu anatokea kila wakati kufanya kazi? Ushawahi kuona? Anaenda tu anasema mimi hata kama ni nini muniambie nioshe vyombo, nifagie compound. Yaani kuna watu wakarimu namna hiyo in their service with their bodies. Women should be givers. Na mama jua ya kwamba miili yetu tukipeana kwa Mungu tumtumikie, na yeye atatupatia nguvu kwenye hizo nyama zetu. Some of you, wengine wenyu mnajua wakati tumeanza kupanda makanisa hata area hii, especially kanisa moja. Nakumbuka kanisa zingine kama kwenda hapa Gikadu, hapo hakuna duvi siku hizo tunatembea. Na wengine tulikuwa tunatembea na wao hapa. Ndio sisi hao St. Mary. Tumeteremka tumetokea Gikadu. Wengine Kabirwa. Tumekatia hapa kwa reli. Ama kule Mungetho tugathie. Wengine Kabirwa tunapita na huku. Sasa ni tulikufa. Nakumbuka hata kuna kanisa moja niliwekwa, nilikuwa naenda kuhubiri Kalioa. Nikawekwa gari, hiyo barabara yote ilikuwa ya mchanga. Nikawekwa mahali panaitwa Kagondoine. Niko na bag. Nilipanda hiyo barabara mpaka Kalioa. Na ndianogaga. Uga ni Jehova, ni Jehova. Alafu kumenyesha, kumenyesha. Kanisa kama hii vile iko inastahili kuwe kuna wamama wanalala hapa every day. Wamama. Monday kuna wamama watano. Tuesday kuna wengine wangapi? Watano. Wednesday wamama. Kwa sababu ya mzigo tulio nao wa family, wa kazi ya Mungu na nchi. Ya wekulia ati sasa ni kungorota tu kila wakati, Huwezi kuomba, huwezi kujitoa. Hata morning devotion na nigukeire asubuhi na ni saa 11:30. Nyoni igambite kugamba. Nyoni zinalia na wewe bado hujaamka. I am challenging us because I know precious things. Nywele ya mwanamke ni precious. Mwili wa mwanamke si ni precious. So hata kama this is precious, anamwaga mafuta, and she began to wash his feet with her tears. Number 4, inaitwa alipeana machozi yake, machozi. Machozi. Nataka muangalie vizuri kwa sababu we are talking about only one woman, mwanamke mmoja. Biblia imetuambia ni Mary, twa Mary. Lakini waandishi wale wengine watatu hawakusema jina lake. Hawakusema. Wakasema a woman who was a sinner. Alipeana machozi yake. Angalieni hiyo inasema ya kwamba akasimama, nitawaambia ni kwa nini nyuma karibu na miguu yake Yesu akilia na kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. So mama huyu alijitoa kwa njia kubwa sana. Alijitoa. Even kissing, hata kukisi miguu ya mtu. Hey, usione ni mchezo. Na hiyo wakati ni kupeana mwili wake, ni kwenda chini sana. As a woman, ni kwenda chini. Na mimi nasema ya kwamba hata zile kazi zingine zinaonekana za chini unaweza kuzifanya katika jina la Yesu. Za chini tu. Mama, ukiona mama mwingine ako na katoto, sioni kama kuna mama mmoja aliniambia alipata mapacha. Alikaa sana bila kuja church maana hakuna mtu wa kumsaidia na ako na majirani wa kanisa. Kubebea mama mwingine katoto muende naye kanisani, utakatika mikono kama vidole. Si ni kufikiria tu. Hata mama mwingine anaweza kusumbuliwa na katoto, uone enyewe vile amesumbuliwa, wacha mimi niende nje kidogo nimshikie katoto na yeye asikilize injili. Fikiriani na njia hizo, mtabarikiwa katika jina la Yesu. Kupeana, you can sacrifice your body. You can sacrifice. Mama anapata mtoto anateseka na watu wa kanisa wako na mili, wadada wako wamejaa kanisani. Ugathi kuishi gutire korwo na problem, sisi tuko sawa. Hata mwingine anasema mimi nilimaliza kuzaa, sitashughulika na hiyo maneno. Utasababu Mungu na njia gani? So number 4, she gave Jesus her tears. Alipatia Yesu kitu kinaitwa nini? Machozi yake. Na nitatumia muda kidogo pia kuzungumzia machozi, na mnipatie masikio yenu sasa katika jina la Yesu. Hakuna kitu iko na nguvu kwa Biblia kama machozi ya mwanamke. Ina baraka kubwa. All over the Bible nimefanya study, nikaangalia mahali kwingi ni wamama ambao wameambiwa hata walie. Ni wamama walilia wakati kulikuwa na mashida nyingi. Wazee walilia mara moja tu wakati Ziklag ilichomwa. Hao waifu hawakuwa. Walilia kwa sababu waifu walienda, hawakulia kwa sababu ya anything. Ni wanawake na watoto. Sema ai, kumeendaje? Hiyo ndio ilifanya walie mpaka mioyo yao ikaisha nguvu. Lakini in the Bible we see women crying, wakiwa wanamwaga machozi. Naomba tupatie Yesu machozi yetu. Hii macho iliyotoa machozi ndio macho iliingia dhambi nyingi, iliingia dhambi nyingi, ilikuwa inlet ya sin, na zingine zinatokea pale. Lakini nao ikawa a fountain, ikawa ni kisima, kisima cha machozi. Kwa nini machozi? Kwa nini nimeconcentrate na kusema alipea Yesu machozi yake? Kwa sababu kuna kitu huwa kinafanyika when women cry.
Na aikowe mutumia aya thikiriria hii. Kama wewe ni mama umekauka machozi, leo nitakuombea machozi. Mutumia wothe mumu ndarengirira. Hawezi lia. Huyo sasa nataka aombewe hapa kwa madhabahu. Wanaume siwezi kuwaombea machozi, naweza kuwaombea na aliye mmoja. Lakini mwanamke akikauka machozi, hiyo ni hatari. Ati niĩ nĩ ndomire, niĩ hata siwezi. Mimi hakuna kitu kinaguzaga mimi. Hauna huruma. Psalms 42 and verse 3 inasema, my tears have been my food day and night. Huyu mzee ni hatari. While they continually say to me, where is your God? So, ukiona situation yoyote ina kuuliza Mungu wako ako wapi, situation hiyo inataka machozi. Kikitu ambacho watu wanasema hatuoni Mungu wake, ukienda kwa Mungu na machozi mchana na usiku, Mungu ataleta suluhisho. Anasema my tears have been my food day and night. Wao wanasema Mungu wao ako wapi? Mungu wako ako wapi? Tuonyeshe Mungu wako. Mungu wako ataonekana. Lakini ataonekana wakati na wewe utajifundisha kufanya nini? Kulia usiku na mchana. Kulia kwa sababu ya mambo fulani ambayo imekusonga, kwa sababu ya burden, kwa sababu kuna kitu unataka kuzalisha. Mkumbuke wa mama, they are life givers. Jeremiah ndiye aliandika katika Jeremiah 9 mstari wa kwanza. Jeremiah 9 verse 1. Oh, that my head were waters and my eyes a fountain of tears, that I might weep day and night for the slain of the daughter of my people. Ako na kusudi. Anasema kama hii kichwa yangu ingejaa nini? Maji. Na macho yangu ijae machozi, ningelia. Huyu ni mzee anajaribu kusema sina machozi, lakini ningekuwa na machozi mengi kwa kichwa, ningelia sana kwa sababu ya Sayuni, kwa sababu ya kanisa la Bwana, kwa sababu ya mateka ya watu wa Mungu vile wamefungwa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni ya kwamba ukiona hali gumu sana katika maisha, waambie Mungu nipe machozi. Kama wewe ni mama na hulii, kuna vitu hautapewa na Mungu. Utadhihakiwa sana. Okunyururio. Mimi ni hakuna kitu naonaga gumu mimi. Mimi nakuwa kama mwanajeshi. Wewe ni mwanajeshi. Hata kama wewe ni mwanajeshi wa dunia, unastahili kuguzwa na uwepo wa Mungu. So ukiona haulii, kuna vitu ambazo utadhihakiwa. Jambo la pili, anasema kichwa yangu, huyu ni mzee, kichwa yangu ingejaa maji na machozi yangu itiririke tu, ningeomba sana kwa sababu ya the slain of the daughters of my people, kwa sababu ya watu wangu. Kuna kifo ninaona, kuna shida ninaona katikati ya watu wetu, na kwa hivyo nitaomba. Naomba tu ningekuwa na machozi mingi niweze kulia. Do you have any burden for the family? Una burden ya family? Kuna kitu unaona kinaendelea vibaya kanisani, hiyo kitu inataka machozi. Unajua wazee sisi kulia, wazee wengi wadugu kulia ni unless sijui aone nini. Kitunguu inafanyaga tulie, katakata kitunguu ama moshi. Lakini anasema machozi ya mwanaume iko wapi? Kwa magoti, kwa kisogo. Lakini watu wa Mungu wanastahili kulia. So alipatia Yesu machozi yake. Na kwa Biblia kuna area nyingi zinazungumza kuhusu machozi. Machozi ya watu wa Mungu. Biblia inasema Mungu atayafuta. Atayafuta namna gani? Wakati umelia, Mungu hawezi kukufuta machozi na haujalia. Na siongei hapa habari ya machozi ya uchungu. Naongea habari ya machozi ya burden. Mzigo. Si lazima ulie kwa sababu umesukumwa na mambo. Lia kwa sababu umesukumwa na mzigo wa jambo fulani. Kazi ya Mungu, familia, burden ya kitu fulani ambayo inafanya uguzwe. Leo tutaamua tulilie family. Wengine tuwaombe hapa walilie kanisa, wengine walilie wenye dhambi. Na si kusema tu na mdomo ni twalira. Unajua watu wengine wanasema Mwathani ni twakulirira, lakini macho ni ya white. Macho iko white kabisa, hakuna kitu ametoa. Kwa hivyo hata machozi si symbolic. Hapana, ni kitu Mungu ametupatia. Kuna uchungu uko nayo na mzigo uko nayo, Na ungependa kuona Mungu akiingilia. Na kama Mungu atafuta machozi yako, atakufuta maana ulilia. Uliona kwa Biblia Yesu akilia? Yes, Jesus toa machozi. Sasa wewe ni nani? So mama huyu alilia, akatoa machozi yake. Na tena hiyo machozi, sikizeni sasa. She was behind Jesus. Sasa nikuja kwa hiyo point. Alikuwa nyuma ya nani? Ya Yesu. Akimpanguza. Si machozi tu for the sake, is a weeping of worship. Ni wakati unaabudu Mungu. Kile kinafanya ulie si matabu, ni kuabudu. Kuna watu wengine mkipata shida mnalia sana, mnalia. Lakini si machozi ambayo inaweza kuguza Mungu. Machozi ile inaguza Mungu ni machozi ambayo unalia kwa sababu ya ibada. So anamwaga machozi, inatiririka kwa miguu ya Yesu, anapanguza na nywele yake. That is the deepest kind of worship ambayo mimi naweza maybe kuexpress. Mtu yote sijui kama unaweza kuexpress worship na njia hiyo kubwa hivyo. Amekatalia kwa miguu, analia, anamwaga machozi nyingi, anapanguza kwa nywele yake. Yesu akamwambia, enda kwa amani na dhambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. Kando na kupeana mwili wake, alimwabudu kwa machozi. Hakuna mtu anaweza kuabudu Bwana aende mbele za Bwana kwa machozi akose kuona rehema. Mimi naomba Mungu aone machozi yetu. Kama umesamehewa dhambi na Bwana, Mungu amekutoa mbali, na wewe jitoe kwake kwa njia kubwa. So nataka mjue hivyo ya kwamba women are givers, givers, givers of life. Mahali popote kuna wadada wanastahili kujifundisha that they can give. Give their bodies, give their things. Jipeane mwili wako, peana machozi yako. Na hapo tumemalizia, ndio nataka tuombe katika jina la Yesu ya kwamba kila mama hapa atajitoa katika zile sehemu nne kwa jina la Yesu Kristo.